Ubinafsi kawaida ni mtu mwenyewe. Nini maana ubinafsi? Ubinafsi ni ile hali ya mtu kuthamini yale tu yanayomhusu yeye mwenyewe, haijalishi ni kwa Mungu au kwa mwanadamu. Kwa hiyo mtu anapoamua kujipenda, mimi binafsi sisemi kujipenda, sababu anayejipenda lazima atampenda kwanza Mungu. Ubinafsi ni ile hali ya mtu kujiangalia mwenyewe, kwamba hata inapotokea katika kufanya kazi za pamoja, labda kama ni kwenye jumuiya zetu, tuna zamu ya kufanya usafi kanisani, mtu anakata sehemu yake, mimi ni kwangu ni hapa tu, anafagia anaondoka, nyingine hiyo atajuana wenyewe. Huo ndio ubinafsi.
Hana habari ya kuangalia kwamba nisaidie na mwingine, niwe na ukarimu, fanya pia kwa mtu mwingine.
Ehe, yeye akipewa kazi za kusafisha kanisa, anaulizia kiongozi, mimi sehemu yangu nafanya mpaka wapi? Anataka akate mwenyewe, afanye haraka, aondoke bila kujali wenzake watafanikiwaje kazi. Huo ni ubinafsi. Au hata wakati wa sherehe zetu hizi, chakula kimeandaliwa pale, kuna tafrija pale, kuna wali, kuna ndizi, kuna nyama nini. Mtu mbinafsi atakwenda kwa mfano, labda pale kuna vipande vinne vya nyama na nyuma yake anaona kuna watu watatu au watu watano au sita, yeye anakwenda anachukua viwili, anajaza, anaacha vipande viwili, nyuma yake watu wanne. Huyo ni mbinafsi, hawezi kuona kwamba wenzake pia hicho wanachokichukua wanakihitaji.
Na si ajabu anakula, anabakiza, anashindwa kumaliza.
Na anakula mambo haya nakumbuka katika malezi ya kitawa tulifundishwa kwamba ni bora uchukue chakula kidogo ule, kama utakimaliza utashiba, unaweza kuongeza kuliko ujaze alafu akinakushinda kumaliza unakwenda kumwaga.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi.